Swala la kwanza anasema kuwa kumekatazwa maandamano ya tarehe 23. Lakini swala la pili kuhusu kibali. Ndugu zangu, haki haiombwi, haki hutafutwa. Tutaandamana Baraza la Wanawake Chadema tarehe 23 mwezi wa 9. Mwenyekiti wetu ameshatoa maelekezo na sisi tuko tayari kwenda kutafuta haki iliyopitia miaka 64 kwa sasa. Moja, lakini la pili, ndugu zangu, kuandamana ni haki yetu ya msingi kikatiba kabisa. Sasa wakati katiba inazungumza hivyo, alafu tuambie tena kuwa barua yetu isipojibiwa eti tushindwe kuandamana. Wanawake mko tayari hilo? Tutaandamana. Na nataka niseme niwapeleke sisi Waislamu tunasema Suratun Imran aya ya 185 inasema hapana. Wamal hayata dunya illa mata'ul urun. Tusihadaike na dunia, sisi ni waja wa Mungu na tutakufa tu. Kama tutakufa, umeelewa vizuri, tuko tayari kufa kwa ajili ya kupigania haki yetu na kuiweka salama nchi yetu na vizazi vyetu. Umeelewa vizuri, hata kama sisi hatujafaidi matunda haya, lakini watoto wetu waje wafaidi matunda haya. Nachotaka kusema kuwa kuandamana ni haki yetu ya msingi na tutaandamana. Kuhusu suala la kukatazwa tayari nimeshajibu, lakini barua ishaandikwa ama haijaandikwa? Nataka niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, tutatimiza wajibu wetu wa kikatiba kuandikia barua. Wakiikubali barua hiyo kupokea sawa, hawakuikubali, sisi tutasimama na katiba inavyosema. Peoples, asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu abariki sana. Tarehe 23.